Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na hakika ya wale wasioiamini akhera. Kuna watu hawaamini akhera. Yeye anajua mtu akifa kafa tu, kama mti unavyokufa. Mti umeota, umekuwa, umetoa matunda, umenufaisha watu na wanyama, alafu baadaye unakatwa au unakufa tu wenyewe, bas finish. Watukufu wa Islam, haiko hivyo. Sisi hatuko kama miti. Sisi tumekuja kwa message maalum. Kuna message maalum. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudsi anasema, ya bani adama, enyi wana Adamu, ma khuliqtum lilfana, hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika, bal khuliqtum lilbaqa, bali mmeumbwa kwa ajili ya kubakia daima. Kuna watu watabakia peponi daima. Mwenyezi Mungu atujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tuwe ni katika hao. Na kuna watu watabakia motoni daima, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Ma khuliqtum lilfana bal khuliqtum lilbaqa, hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika, bali mmeumbwa kwa ajili ya kubakia milele. Wa innama tunqaluna min darin ila dar, isipokuwa mnahamishwa tu nyumba hii mnapelekwa nyumba hii. Tunahamishwa min dari dunya ila dari ila dari al-akhirah. Tutaendelea kuwepo. Kuna watu hawaiamini akhira. Basi Allah anasema a'tadna lahum adhaban alima, tumewaandalia watu hao adhabu iumizayo. Waliyadhu billah. Wala yu'adhibu adhabahu ahad, hakuna yeyote anayeadhibu kama anavyoadhibu Mwenyezi Mungu. Tuseme subhanallah, subhanallah. Maneno ya Firauni ni maneno ya kikafiri, Sheikh. Bani Israil walipoona haki imedhihiri mbele yao kutoka kwa Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, wakasema amanna, sisi kuanzia sasa tumeamini. Walladhi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya faqdi ma anta qad. Wamemwamini Mwenyezi Mungu. Firauni baada ya kuona wale Bani Israil wamemwamini Mwenyezi Mungu, na yeye aliwaita kutoka miji mbalimbali vijijini waje kumuonyesha uchawi Nabiyullahi Musa, ili wachawi wawe washindi, Nabii Musa ashindwe. Lakini Mwenyezi Mungu alionyesha ushindi kwa Nabiyullahi Musa. Wale pale pale wakamwamini Mwenyezi Mungu na wakathibitisha hilo kwa kauli, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Firauni anawauliza, amantum lahu qabla an adhana lakum, mmemwamini Mwenyezi Mungu au mmemwamini Musa kabla mimi sijakupeni ruhusa? Mimi si ndo nilokuiteni? Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, hakika huyu ndio mkubwa wenu alokufundisheni uchawi. Fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum fi judhu'i an-nakhl wala ta'lamunna Ayuna ashaddu adhaban wa abqa. Hapa ndio mahalu shahidi nilipopakusudia. Wala yuadhibu adhabahu ahad. Allah anasema hakuna anayeadhibu adhabu yake ikafanana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini Firaun laanatullahi alayhi alithibiti kutamka akasema, wala ta'lamunna, na wallahi mtajua muda si mrefu, ayuna, kati yangu mimi na Mungu wa Musa, ashaddu adhaban wa abqa, nani mwenye adhabu kali zaidi na mwenye adhabu yenye kuendelea, mtatujua mimi na Mungu wa Musa. Eti yeye Firauni anajifananisha na Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe una adhabu wewe? Una adhabu gani wewe? Eti anawatisha Bani Israil. Imani ikishaingia katika moyo inafanya maajabu makubwa. Yaj'alu almustahila mumkina. Imani ikishaingia katika moyo wa mwanadamu inafanya yale yasiyostahiki kufanywa yakafanywa, yale yasiyostahiki, yale ambayo muhali kufanyika, basi yanakuwa ni kawaida. Inawezekana yakawa. Imani kitu cha ajabu, Sheikh. Angalia bwana mkubwa huyu Firaun anawatisha, anawaambia fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, ntakukateni mikono yenu na miguu yenu kwa kutofautisha. Akikukata mkono wa kushoto na mguu wa kulia, akikukata mguu wa kulia na mkono wa kushoto. Wala usallibannakum fi judhu'i nakhl, na nitakupigieni misumari kwenye vishina vya magogo ya mitende. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa, na hapo ndipo mtakapojua kati yangu mimi na Mungu wa Musa, sisi wawili, nani mwenye adhabu kali na mwenye adhabu yenye kuendelea. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watu ishawaingia imani zamani, Sheikh. Unajua walimjibu nini? Walimwambia faqdi ma anta qad inna amanna birabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi al-hayata ad-dunya. Wanamwambia inna amanna birabbina, hakika sisi tumekwisha amini kumwamini Mola wetu, liyaghfira lana khatayana, ili apate kutusamehe makosa yetu, wama akrahtana alaihi min as-sihr, na hilo jambo lililotulazimisha tulete uchawi hapa mbele ya mtume wa Mungu. Wallahu khairun wa abqa, na Mwenyezi Mungu ndiyo bora na ni mwenye kubakia milele. Faqdi ma anta qad, basi wewe hukumu vile unavyoona wewe ni hukumu inayofaa. Innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, hakika wewe utatuhukumu hukumu ndogo tu ya maisha ya duniani. Watukufu wa Islam, duniani hakuna maisha marefu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tablughu a'maru ummati illa 60 wa 70, umati wangu hautofikisha isipokuwa umri wa miaka 60 au 70. Fama zada fahadiyatun min Allahi lahum, kilichozidi ni zawadi tu kutoka kwa Allah, kawazawadia gift kutoka kwa Allah. Ukiona mtu kaishi miaka 65, 75, 65 kama mke wa mtume wa kwanza Bibi Khadija bintu Khuwailid aliishi miaka 65. Alimpita hata mumewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamzidi miaka miwili kwa kuishi. Mtume 63, yeye 65. Kwa hiyo Bwana Mtume alipata zawadi miaka 3, witri. Na Bibi Khadija alipata zawadi miaka 5, pia witri. Na wengine wamezawadiwa wakafikisha mpaka miaka 75, miaka 80, 90, 100. Lakini si jambo la kutegemea ndugu zangu. Zawadi haiwi kwa watu wote, zawadi na watu maalumu. Watu wote watapata zawadi? Zawadi na watu maalum bwana, sio kila mtu atapata zawadi. Umri wa kuishi sisi ni miaka 60, mwisho 70. Kilichoongezeka hapo ni zawadi kutoka kwa Allah. Sasa wasiwasi gani? Hakuna wasiwasi, bora utetee haki. Ukifahamu kuwa hii ni haki, tetea. Tetea mpaka mwisho mwa umri wako, maana kutetea haki ni ibada. Na Allah anasema katika sura ya 15 aya ya mwisho, Suratul Hijri, anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka yaqini ikufikie. Ukisikia yaqini, wafasiri wote wa Qur'an akina Imam Aba Jaafar Muhammad ibn Jarir Tabari wanasema al-yaqinu huwa al-maut. Ukisikia yaqini ni kifo. Yaqini ni kifo, Sheikh. Wao nafikiri mchezo, kama vile kumwambia mkuu wa nchi. Kwa mfano kule kwetu Tanzania tulikuwa na maraisi si Waislamu, Wakristo, maraisi wawili. Rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa Mkristo, Nyerere. Rais wa pili wa Tanzania Muislamu, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Lakini rais wa tatu wa Tanzania ni Mkristo. Kuweza kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Wanafikiri jihadi ndogo hiyo? Jihadi kubwa. Tunatakiwa tuwaambie ndugu zetu hawa, ndugu zetu wa damu hawa. Wakristo ni ndugu zetu wa damu, sisi na wao baba mmoja mama mmoja. Sisi kwa sisi ndio ndugu wa imani. Kuna udugu namna ngapi? Namna mbili. Kuna udugu wa damu na udugu wa imani. Sisi ni ndugu wa imani. Almuslimu akhul muslim bil iman. Na kuna udugu wa damu, Sheikh. Kwa hiyo ndugu zetu wa damu lazima tuwafikishie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kushirikishwa na kitu chochote kile. Lazima wafikishiwe vyovyote, mahma yakunu, vyovyote atakavyokuwa, lakini lazima wafikishiwe. Tusije kuwa siku ya Kiyama tukaulizwa. Maana Allah kaweka ahadi katika sura ya 6, sura ya 7 aya ya 6, Suratul A'raf. Allah kaweka ahadi, falanasalanna alladhina ursila ilaihim walanasalanna almursalin. Kwa hakika tutawauliza wale tuliowatumia ujumbe, na wallahi tutawauliza.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.